Kama ilivyo ada, Asili TV Online katika kipindi chake cha Soka Vibe 24 katika kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi tarehe 8, tunaamua kupita chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, kuwasikiliza mashabiki zetu wanasemaje, wanaliongeleaje hili soka, wamejiandaaje kulipokea katika matokeo ya aina zote mbili. Twende tukawasikilize mashabiki zetu. Ni mimi Janet Rasha, mtangazaji wako nyuma ya kamera nikiwa na Hasani Ndunda.
Kwa majina naitwa Mudi hapo hapo boda boda kijiwe cha Mazimbu Road hapo. Si bwana, tupo tayari kujipanga na hii mechi yetu tarehe 8 Simba na Yanga. Tutakuwa kwenye dabi. Mimi mshabiki wa Simba, naipenda sana Simba na nitakuwepo pamoja na wenzangu kushabikia timu yetu ya Simba. Kwa hiyo tuna uhakika na matokeo yetu, hatuna shida.
Naona umejisifu kuhusu hii dabi. Je, kikosi chako kikoje mpaka unasema utakuwa mko vizuri hiyo siku?
Kikosi chetu si kama kawaida, kama tunavyoanza pale, tunaanza na Musa Kamara, tunakuja kina Kapombe, kina Valentine Noma, kina Shabalala hapo, kina Mavambo, ukiachana na kina Mpanzu, huku unakuja kina Chasambi Ngoma na watu wengine wanaendelea. Kikosi chetu kipo bora kama kawaida na tutaendelea kukipiga kama kawa.
Shabiki wa Yanga naye anasemaje? Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Yohana Elias Mbigo kutoka Dumila. Tupo kwenye kijiwe chetu cha bodaboda hapa kama kawaida, kijiwe cha Mazimbu Road, kona kuingia kituo cha polisi. Nina uhakika 100% kwamba tarehe 8 siku ya Jumamosi nyama hatoki 100%, kwa sababu nikiangalia kikosi changu jinsi kilivyo, nikikiangalia na kikosi cha Simba jinsi kilivyo, kwangu hawezi kutia mguu. Nimewafunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo mimi najua kabisa Simba hawezi kunisumbua kwa kikosi kile ambacho anacho na kikosi changu mimi nikikipanga, kwa Mkapa hatoki mtu.
Iko kikosi chako Kipoje?
Yaani najua. Kikosi changu mimi nikizungumzia kikosi, kwanza nikianza na Diarra pale nyuma. Sawa? Nikija kwenye safu yangu ya mabeki hapa. Nikija kumweka Boka, nikimweka Jobu, nikaja nikamweka Baka, nikaja kumaliza huku na nachagua kati ya mmoja wapo, yani yoyote naweza nikamwanzisha yani pale. Kuna Mwenda, kuna Kibwana. Tukija katikati pale kuna Mudasiri, kuna Aucho, kuna Aziz Ki, pembeni huku Max Nzengeli mzee wa kuchomekea, yani smart boy huyo. Tukija pembeni huku kuna Mzize. Pale mbele pale yule yule ambaye akatoka Azam pale, mzee wa kukichafua. Babake hatoki mtu tarehe 8. Nasema yani hatoki mtu. Yani hatoki mtu, kufa kupona Simba analijua. Mara 5 naandika, mara 5 mfululizo nitamfunga Simba. Tarehe 5 tulimfunga goli 5. Hiyo taarifa anayo. Tukaja tukamfunga goli 2-1, hiyo taarifa anayo. Tukamfunga goli 1, tukaja tukamfunga tena goli 1. Hii tarehe 8 hajiangalia, asipokuwa makini goli 8 zinamuhusu. Pale pale kwa Mkapa goli 8 zinamuhusu. Mimi sina cha ziada zaidi hicho. Nawaambia mashabiki wa Simba wakae wajiandae siku ya tarehe 8 washuhudie mpira. Gusa achia twende kwao.
Twende kwa mshabiki mwingine naye tumsikilize anasemaje kuhusiana na hii dabi.
Jina yangu naitwa Daniel Mwisraeli Dumila Juu. Mimi nazungumzia kuhusu swala la dabi ya Simba na Yanga. Uwanja wa Mkapa atoki mtu pale. Lazima abebe magoli mengine tena, kwa sababu wale wameshakuwa wateja wetu. Na safari hii hatufanyi mzaa. Wale Simba wanachotamani wao, wanatamani waje warudishe goli 5. Hiki goli 5 hawezi kurudisha kwa wepesi. Wale lazima tuwakande tena upya tena. Wazidi kunani kujaza mzigo mkubwa juu. Tuzidi kujaza mzigo mkubwa juu kwao.
Kama ilivyo ada, twende tumsikilize mshabiki mwingine naye ana lipi la kuongea kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Bwana, mimi naitwa Fadhili Asmani kutoka mkoa wa Morogoro, niko pande za Dumila. Pia napenda kushukuru siku ya tarehe 8, mimi ni Simba kindakindaki, napenda Simba kutoka moyoni. Mpira ni mchezo wa makosa, wote ukikosea basi unaadhibiwa.
Sio kuadhibiwa. Unasemaje kuhusiana na matokeo au unaichukuliaje hii mechi, yaani umeibebaje kwa uzito wako?
Okay. Mimi timu yangu nasema kwa timu yangu imesimama vizuri, lazima nishinde tarehe 8.
Unajiaminije kuwa utashinda kwa kikosi kipi labda?
Timu yangu imesimama vizuri na kikosi changu kimesimama vizuri, kuna Elia Mpanzu. Pia kadhalika wapo kibao, kuna Bashewa, pia kuna wachezaji kibao.
Una imani unaweza ukawashinda wapinzani?
Yes. Imani hiyo ipo.
Kwa hiyo unataka kuniambia safari hii mnakataa uteja?
Yes.
Nakataa uteja.
Shabiki mwenzio hapa amesema wako tayari kuwanunua. Je, nyinyi mmejiandaje kununuliwa?
Hapana, tukubali kununuliwa. Naamini timu yangu imesimama vizuri na kocha wangu imesimama vizuri. Na safari hii naamini uweze kunifunga, mtani naamini kwa safari hii uweze kunifunga. Yaani naamini hivyo, yani uweze kunifunga kwa vyovyote vile. Naamini hivyo timu yangu
Unasema zile 5 zilizopita utazirudisha safari hii.
Tunarudisha. Kama nilivyokuambia hapo awali, mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea mwenzako anakuadhibu. Na mimi naamini timu yangu imesimama vizuri, basi mwaka huu siwezi nikakubali kufungwa tena kwa mara 4 mfululizo.
Bado mashabiki wana mengi ya kutuambia. Tunakutana na shabiki mwingine hapa. Unaitwa nani? Utuelezee umejiandaaje kuhusu dabi ya tarehe 8.
Naitwa Godfrey. Naitwa Godfrey Mate. Game la leo kama unavyojua, ubaya ubwela. Afe Moze, afe Atibu. Ubaya ubwela. Hiyo tarehe 8. Asige munu afile munu. Kuna Kasambi, kuna Mpanzu. Sielewa. Kuna Kibudenisi. Ubaya ubwela. Afe Moze, afe Atibu. Tukutane tarehe 8. Tukutane lini? Tarehe 8.
Kama ulivyotoka kuwasikia mashabiki wa Simba na Yanga walivyojinadi kuhusu dabi la Kariakoo siku ya tarehe 8. Kwa leo tunaishia hapa, tulikuwa mtaa kwa mtaa. Hiki ni kipindi chako cha Soka Vibe 24. Ni mimi mtangazaji wako Janet Lasha, nyuma ya kamera nikiwa na Hasani Ndunda.
Wow.